Morogoro. Na Rais Samia katika kauli mbiu ya kazi iendelee ameendelea kujenga ile reli. Wale wanaokomea Dodoma nadhani imekomea hapa, imekwisha fika Makutupora. Na nimemuona hapa Kadogosa. Ukisikia nasema uongo uniambie, maana huyu bwana ndiye anajenga ile reli kwa niaba, sema makamu wangu atachaguliwa, kwani hao nao ni CCM. Trump alipogombea mara ya kwanza alipingwa, aliposhinda akawa rais kwa miaka 4, alipogombea mara ya pili hakupingwa na watu wa chama chake. Ni utamaduni wa kistaarabu huko dunia nzima. Eti wenyewe wanataka tuchukue mfumo wao wa kutukanana. Maana kuna chama kimoja hapa wamefanya uchaguzi, wametukanana, yani wameongoza kwa matusi katika Afrika ya Mashariki na ya Kati. Hayo ndio wanataka kuleta CCM ili tutukanane kama wao. Tunawaambia hatutukanani ng'o. Hayo matusi waendelee nayo wao. Kama demokrasia ni matusi, hiyo demokrasia itakuwa imeharibika kabisa, imechacha. Kwa hiyo sisi tunasema tumekabidhi, tumekamilisha kazi yetu hii. Uchaguzi bado. Juzi nilihojiwa na watu wanaitwa Wasafi. Nasema mbona mme kampeni? Nikasema hatujaanza. Mbona unapita pita huko unasema? Nikasema tuna testi mitambo tu. Bado. Yaani hapo hapo ni kutesti mitambo tu, itakapofika wakati ndio watajua mambo yanakwendaje. Naweza wakatangaza kushindwa kabla hawajateua mgombea. Wanakwenda kwa watu kusema nini? Watu wanapigia kura maslahi yao. Sisi CCM tuna wanachama 12.5 milioni. Nimepewa idadi ya wanachama wa UWT wako milioni 6,132,000. Sasa wanasema tunaiba kura, tuibe na za UWT huku ni za kwetu. Ukizichanganya zote za kina mama na wanaume wa CCM na wote wakipiga tunashinda. Lakini mtu ambaye kichwani mwake kuna wizi anafanana na hadithi ya marehemu Maswanya. Alisema mtu akizoea kuiba, akikosa cha kuiba anaweka kofia yake mahala alafu anainyemelea. Hiyo ni siasa za kunyemelea tu, hamna kitu. Kwa hiyo ninakuja hapa kuja kuwaomba akina mama wa Tanzania ambao ni jeshi kubwa sana. Labda niwape siri, hakuna watu wanaokipigia kura CCM kuliko wanawake wa Tanzania. Sisi wanaume wakati mwingine tuna matatizo. Ukikaa kwenye mstari unasema ah, ngoja nikaonje nitarudi. Anaweza hata asirudi. Lakini mama na watoto wao wanakaa mgongoni kutwa wanapiga kura. Mimi nawajua, nimeshapigiwa kura mara nyingi sana. Sasa wewe ukiona wanawake wengi namna hii, hao ni viongozi, wanachama wangekuja ingekuwaje? Na hakuna chama kina wanawake wengi namna hii. Kiko wapi? Kile kinaitwa Bawacha. Ukiwaleta hapa ndio wanachama wange wenyewe wanachama, pengine wasingetosha hata.
Siku nyingine niliwatania, lakini walishanisamehe. Maana chama chao kile cha fujo, na wakina mama ni wapenda amani. Lakini ukikuta mtu amevaa combat anataka kufanya fujo, huwa hata nyumbani labda ameshindikana. Maana kwa kweli wakina mama ni watu wa amani tu. Inapotokea vita, wao ndio wanaathirika, wao ndio wanaathirika. Ndio maana wanaongoza katika kudai amani, lakini wao waendelee na combat. Kwa hiyo mimi ningeweza nikasema kwamba UWT ni jeshi kubwa, na sisi tunajivunia kuwepo kwenu, kwa sababu tuna hakika mkipiga kura tunashinda. Na mradi wanawake mpo, mkiungana na wananchi wengine wanaume kutoka maeneo mbalimbali, hakuna mtu ataitoa dola mikononi mwa CCM, hawapo. Na sasa tunaandika ilani mpya ambayo itakuwa inazungumza habari ya maisha mmoja mmoja, ili tuondoe vikwazo. Kwa mfano wakulima, tumeanza. Wizara ya Kilimo ina matrekta ya kukodisha kule vijijini ili kuwapunguzia adha ya kutumia majembe ya mkono. Jembe la mkono liwe la kupalilia, lakini wanataka matrekta yao yanakodishwa tena 50% tu wanalipa, wakivuna wanalipa asilimia iliyobaki. Nani kama CCM? Tunawaambia hiyo tena, ninawapa kidogo tu. Mambo ni makubwa yatakuja katika ilani inayokuja. Ngoja niache ili wasije wakaijua kabla ya kutoka. Mambo makubwa yanahusu maisha ya watu, ndio kazi ya chama chetu ya kusaidia kuboresha maisha ya watu. Ndiyo ajenda yetu kubwa, ndio ajenda ya CCM. Na wakulima wa Tanzania ambao wanazalisha chakula cha Tanzania ni wanawake. Zamani wanawake wa mjini walikuwa wanakaa sana ndani, siku hizi na wao wametoka, wanafanya biashara kabisa. Mabadiliko yanafanya nini? Yanaonekana. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, nikushukuru tena kwa kunikaribisha, lakini nataka kuambieni akina mama wa Tanzania kupitia kwenu kwamba wasibabaishwe na watu ambao hawana hoja. Wewe tazama, juzi wamefanya mkutano wao wakamaliza, walipotaka kuunda kamati kuu wakaita baraza kuu, likakosa maana wamegawana, kila mtu na kipande chake. Mbowe akaenda na chake, Lissu naye akabaki na chake, kwenda kuita baraza hakuta, kumbe hakuna baraza. Sasa hicho chama ambacho kimegawanyika hivyo na wanagombania ruzuku ya 104 milioni, tuwape majaribio ya dola, tumerogwa. Tutakuwa tumechoka na amani ya Tanzania, kuwapa watu ambao hawawezi kuongoza, tuwape Ikulu wakapiganie mle wao kwa wao. Ndio maana juzi niliwaambia Ikulu wataiona kwenye runinga, na watu wale wa wakaniuliza runinga gani? Kasema Wasafi. Wao wanatazama Wasafi waone runinga, wakiona ya Dodoma waone inafanana Dar es Salaam, watashindwa kujua hivi ni ipi ni ipi, maana zinafanana.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.